Yaani na create naandika. Lakini naona kabisa mimi hapa siwezi kucheza. Hapa akicheza Lingo au akicheza Mkojani au akicheza Tini, mimi hapa ni kweli story yangu, lakini siwezi kumatch ile sehemu. Lazima u appreciate, kama ni Pili mpe Pili acheze, kama ni fulani mpe fulani, ili imechi ile story enjoy. Lakini kama kuna story inanihitaji mimi nitafanya.
Tukio la viatu vyako.
Yaani
Tukio la leo unafikiria kiasi gani kwa
mimi nafarijika sana kwa sababu kwanza ndio wengi waje kunaga na shiriki. Asilimia kubwa sisi ambao wengi hatujashiriki, nikizungumzia upande wetu unatujua vizuri. Ni ngumu kushiriki. Mimi nashiriki kwa sababu ni jambo la heri, kwa sababu kwanza wanaheshimisha sanaa ya comedy na maisha yangu mimi ni comedy. Napenda comedy, napenda kile kilichokuwa kizuri. Kwa mimi kufika eneo kama hili na kusupport ni haki yangu, yani haitakiwi kufosiwa.
sasa?
Natakiwa mimi ni support kama wanavyosupport wengine. Yeah.
Sahihi kabisa. Sijaona pongezi zako. Sasa hivi nimeona wanawake wasanii wa Bongo Movie kwenye sanaa yenu. Sasa hivi wanasikia wanasema wao ni kuolewa tu na wamepeleka ofa hizo kwa wacheza mpira tu, wanaona huko ndo wapo serious sana. Sijajua nyinyi mna take ipi kwenye hili kwa upande wao. Ni sawa waende huko, naona ndo kuna fursa sana kwa waigizaji wenzao, naona ni maigizo na sio mapenzi ya kweli.
Mapenzi ndio yalivyo, mapenzi hayachagui. Kuna kipindi mbona walikuwa mabisho na kata katekeo walikuwa wanafuatwa, wakaja babao sana vifua wanafuatwa, wakaja wakicheza mpira ni vitu vya kawaida.
Ah, ah,
Yaani kuna wengine watakuja, wengine watataka wenye vipara tu na wenye komwe, labda wenye vichoko vikubwa kama TNL na watafuatwa.
ah,
Kwa hiyo huwezi mwanamke anaweza kupenda unavyotaka, yaani akakupendea wewe tu na pua yako akakuelewa.
ah. Sasa
Kwa hiyo mapenzi hayana mwenyewe.
sasa ah, wewe mwenyewe
Hata mwenyewe sina mwenyewe. Sina mwenyewe.
si una familia ya Masantura, ila
Na familia ninayo, mapenzi hayana mwenyewe.
una comment gani kwa wale ambao wana comment kwamba sasa hivi hatuchagui sura?
Wanataka
Tangu asikia Amoe Hamisa, watu wanasema sasa hivi wanawake hawachagui sura.
ni maana ya kwamba ndio maana narudi pale pale, mapenzi hayana mwenyewe, kwamba labda kuna watu walikuwa wanamchukulia poa. Unajua kuna labda kuna dada alikuwa anamchukulia labda poa Aziz Ki, si ndio? Alafu akamwambia labda Sister Du sana.
Ah,
Wakati huyo Sister Du mwenyewe leo akimuona Hamisa au alikuwa akimuona Hamisa anatamani kuwa kama Hamisa na anachofanya Hamisa.
ah,
Afu why Aziz Ki?
ah,
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe.
si ndio?
Ni kwamba wewe unajiona Sister Du afu unakuta wewe ulikuwa unamwamini wewe sana. Yaani unajua kabisa huyu, yaani anapokuwepo ndio sahihi.
Ah,
Afu wewe ulikuwa unamchukulia huyo jamaa bwege.
ah,
Ndio wewe ulikuwa unaona sahihi ndio kupa kwenye bwege. Kwa lazima ufanye hivi. Wewe kumbe ndio hivi. Lazima ongee hivyo kama mapenzi hayana mwenyewe.
si ndio? Sasa Masantura, sisi nataka tukuone mwendo wako na viatu vyako hivyo, tuone kuenjoy.
Unahisi kama nitajigonga? Naondoka mimi.
Tuone.
Mwendo wa Kigoma ndoo unaitwa mwendo balaa, mwendo wa hatari, mwendo wa Masantura. Hivyo viatu ni fuengo zimeunganishwa, zipo sita. Kama ulikuwa hujui, hicho kiatu anakuambia kina gharama kubwa sana, na iko hapa akiwa anasalimiana na kina Nanga. Hao ni marafiki zake, wafanyakazi wenzake, wana comedy wenzake. Wenyewe wanasema comedy ni familia moja. Na sasa hivi
Mmoja ya kijana ambao ana respect. Huyu hapa. Ana nidhamu, ana heshima. Umeona bana, ana upendo. Sio upendo kwa mimi tu.
Ah,
Nimeshuhudia kwa macho yangu ana upendo kwa watu wengi waliomzidi, wasiomzidi.
ah, sawa sawa.
Huenda wengi mimi nipo kwenye kategoria yake, mimi naitwa kwa kategoria moja.
Moja.
Ila akichukua dogo wangu ni kwangu fresh nalizika. Nikichukua mimi fresh. Japokuwa kwenye ushindani kila mtu anatamani achukue.
Sawa
Iko hivyo. Ila sasa iko hivi. Kuna huyu alivyo. Baada ya heshima na kila kitu anaweza ukava popote. Mimi nimekwambia toka mwaka 2000 nafanya sanaa ya comedy.
sure.
Mimi ni maisha yangu, yani sio kwamba sitaki sura.
Ah, sawa sawa.
Silazimishi na sihitaji lazimishi. Ndio maana hata sometimes Mwenyewe mdogo wangu wewe 24 tumegombana sana mimi na wewe.
Ah,
Hata kunioji tu na sasa najua nini? Yaani nilikuwa najiuliza najua nini? Mimi nikiamka namchukua hata mwanangu nilimzaa nacheza naye.
Nina kitu gani kipya?
Yaani mwanangu nilimzaa naona kabisa nikicheza naye na enjoy. Yaani mimi na enjoy, kumbe wengine wana enjoy kuliko mimi ninavyo enjoy. Mimi ni maisha yangu na enjoy. Yaani kwanza mimi mwenyewe na enjoy sana yangu. Umeona bwana?
Kwa unakubali achukue tuzo kipengele ambacho mnashindania wewe na Nanga?
Ah, ikitokea mimi safi.
Ikitokea Nanga ikitokea kachukua kwake sawa, na akitokea amechukua Blow sawa, na yoyote atakayeshinda kwenye kile kipengele ni jambo jema.
Safi. Safi. Kwanza sio yeye tu. Mle kuna Joti, kuna Tini, bwana kuna huyu, kuna nani mwingine?
Nani, I think ni Leonardo
Hapana. Wa Mwanza.
Blaza K.
Baza K. Sawa. Sisi tunajenga nyumba moja.
Ya kabisa, haitakiwi kuibiana matofali.
Kweli.
Ndio maana kuna mwingine anakuwa na ujauzito, wote wanazaa watoto wa kiume, lakini mwingine anakula udongo, mwingine anakula limao, mwingine anakula chumvi tu, mwingine akiamka anakula, yani akiamka yeye asipolamba pilipili halali.
Nyingine kisilani.
Lakini wakiamka wote wanazaa watoto wa kiume, ah. Yaani huyu wa kiume, wa kiume, wa kiume. Unajiuliza mbona wewe ulikuwa unahisi kwamba huyu atazaa watoto wa kike kwa sababu anakula udongo kaza wa kiume. Au alikuwa anakula ndimu kaza wa kiume. Au bwana anakula pilipili kaza wa kiume. Inakuwaje?
Ujauzito vipi?
Lakini jambo ni moja.
Papa.
Jambo ni moja.
Uko vyeje?
Ila mimi niseme tu nishukuru sana walioandaa jambo hili na kuheshimisha sanaa ya comedy.
Sana, wameheshimisha kwa pakubwa sana.
Siwafiche katika mtu mwenye furaha kubwa sana katika kwa upande wangu, kwa nafasi yangu, mimi na furaha sana kubwa kwa hili jambo, kwa sababu maneno yapo yatasemwa na kila binadamu yote ameumbwa kusemwa, na kila sio kwamba aliyofanya mabaya hana mazuri, ila wengi tunaangaliaga sana mabaya.
Habari.
Tuache kasumba ya kuangalia mabaya, tuangalie na mazuri.
Masantula, tutegemee kazi yako pamoja na Nanga.
Na Nanga haina shida.
Tutarajie hicho kitu.
Yeye hata kesho asubuhi inapatikana. Wewe unataka kesho?
Sisi tuko tayari muda wote.
Sawa, tushukuru Mungu kwa sababu kikubwa ni pumzi na uzima.
Ndio.
Sisi kazi zetu sisi huwezi kulipa. Mimi mwenyewe naandika, mimi naandika. Mimi nimeanza yaani na create naandika. Lakini naona kabisa mimi hapa siwezi kucheza. Hapa akicheza Lingo au akicheza Mkojani au akicheza Tini, mimi hapa ni kweli story yangu, lakini siwezi kumatch ile sehemu. Lazima u appreciate, kama ni Pili mpe Pili acheze, kama ni fulani mpe fulani, ili imechi ile story enjoy.
Acheze.
Lakini kama kuna story inanihitaji mimi nitafanya. Lakini siwezi kuforce sehemu ambayo najua hapa nikifanya na force kwa sababu ni mimi nimeandika, hapana. Andika au cheza sehemu ambayo unajua wewe tunaenda, yani tunanyoka, ni watu. Kikubwa ni kufurahisha jamii na kazi yako na kipaji alichokupa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Si umeelewa? Hiyo ndio kikubwa.
Basi sasa sisi kuruhusu uendelee na burudani ya vichekesho ya vichekesho.
Ende burudani gani?